Eneo ambalo mizimu huwa inawahi, yenye lango la kiuchumi la mwanadamu ni kwenye ufahamu wa mtu.
One of the areas that the gods go quickly, the gate of financial of man. Show you 2 minutes to come.
Sijasema akili, nimesema ufahamu.
I did not say intellect. I said understanding.
Kuna tofauti ya akili na ufahamu.
There is a difference between intellect and understanding.
Si kila mwenye akili ana ufahamu.
Not everybody with intellect has an understanding.
Wako watu wengi ambao wana akili, mizimu imewalimiti wasio na ufahamu.
There are many people that are intellectuals. The gods have limited them not to have understanding.
Mizimu inaachia zuio la kiufahamu.
The God releases stop order in mind.
Namna gani inafunga ufahamu?
How? They tie the understanding.
Namna gani inapofusha fikra?
They make you not to see.
Inapofusha usione kwenye fikra.
They make you not to see in your mind.
Ndugu zangu, nataka niwaambie, watu wanaona zaidi ya kutumia macho.
Brethren, I want to tell you, people can see more than their eyes.
If you are just seeing only by using your eyes, you are still blind.
Kama unaona kupitia macho yako tu, bado wewe ni kipofu.
Kai, if you are still looking only, you are using only eyes to see, you are still blind.
Bado kama unaangalia kwa kutumia macho yako kuona, bado wewe ni kipofu.
Ndio maana kuna mahali kutakuwa na fursa na utaona.
That's where there will be opportunities and you will not see.
You are using only your eyes to see.
Kwa sababu unatumia tu macho yako kuona.
Men are seen only, not only through eyes, they are using beyond eyes to see.
Watu wanaona sio tu kupitia macho, lakini ni zaidi ya macho kuona.
Mizimu inachofanya ni nini?
What the gods do is what?
Inafunga macho ya ufikra, macho ya kiufahamu.
They tie the eyes of your mind, eyes of your understanding. There are people who were brought close to you, and you looked with them with the physical eyes, and you saw that they are not you, because you do not have the eyes inside of your mind.
Kuna watu waliletwa karibu na ninyi, mkawaangalia kwa macho ya kibinadamu, mkawaona hawafai, kwa sababu hamkuwa na macho ya ndani ya fikra. Mkawapoteza hao watu, mkapoteza na fursa walizozibeba.
And you lost those people, and you lost the opportunities they carried.
Miungu inachofanya ni nini?
What the gods do, they go quickly.
Inakimbia haraka, inashika ufahamu wa mtu, sio akili, ufahamu.
They tie the mind of somebody. Not intellect, but mind.
Na eneo mojawapo inapofusha fikra.
One of the area, they make you not to see.
Hawa ndio watu ambao hawajui wafanye nini.
They don't know what to do.
Kichwa kinazunguka usiku na mchana, haoni fursa, haoni njia, haoni cha kufanya.
The head is going round. They do not see opportunities. Do not see ways.
Sio kwamba hakuna cha kufanya, miungu imewahi kwenye ufahamu, imepofusha fikra zake.
It's not like there's nothing to do. But the gods have gone quickly to their minds to make them not to see.
If you are only using eyes to see, you are still blind.
Kama unatumia tu macho kuona, bado wewe ni kipofu.
You must use more. I think I would have time, I can show you. There are more than 5 ways to see.
Nitakufanya. Kuna njia tano za kuona zaidi ya macho ya kawaida.
Tunaona kwa macho ya macho haya, my friend, tunaona pia kwa ufahamu.
We see with these physical eyes, rafiki yangu, na tunaona pia in our minds.
Hujasoma Wakorinto?
Have you not read in Corinthians?
Anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao.
He said the gods of this world,
Kuna watu ambao miungu ilichofanya ni nini?
there are people that what the gods have done is they have made your minds blind.
Imepofusha fikra, haoni kupitia ufahamu.
They do not see through mind.
They are crippled in their minds.
Ni viwete kwenye akili zao.
Wanamwambia Mungu asante, mimi sina ulemavu wowote.
They tell God, thank you, I do not have any crippleness.
Lakini kumbe ni walemavu wa kifikra.
But they are crippled in mind.
Ukishakuwa kipofu wa fikra, huna tofauti na kujiandikisha kuwa kipofu wa kuona.
When you are blind in mind, you have no difference with someone that has no eyes to see.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mizimu inachofanya ni nini?
What the gods do is what?
Inawahi kwenye ufahamu.
They go quickly in your mind.
Inaweka zuio.
They put a stop order.
Zuio la nini? La kwanza ni kufunga.
Stop order first is to tie.
Linafunga namna gani? Ni wazi kabisa, inasababisha kupofuka kwenye fikra.
Tie how? It's open that they make you being blinded in your mind.
Unaweza ukaona fursa hivi na ukaidharau.
You can see an opportunity like this and despise it.
Ukaidharau kabisa.
And despise it completely.
Baada ya muda unasikia lile eneo lilikuwa na madini.
After some time you hear that area had gold, had minerals.
Nilipelekwa hapo kabisa.
I was taken that place.
Kipofu kwenye fikra.
You're blind in mind.
Baada ya muda unasikia lile eneo sio ile bei tena.
After some time you hear that area is not that price again.
Mimi sijui kama unajua vita ya kiuchumi ya taifa hili ni zaidi ya uongozi bora.
I don't know if you know. Financial battles of this nation is more than good leadership.
Hatuhitaji tu uongozi bora, tunahitaji zaidi ya uongozi bora.
We don't need just good leadership. We need more than good leadership.
We have been blinded in our minds. Hadi tukafika mahali tukasema ya kwamba matatizo ya taifa hili ni ujinga.
Tumepofushwa kwenye akili zetu. And to reach a point of saying, the problems of this country are ignorance.
That means it is known that we are blind in our mind. We have everything.
Inajulikana kwamba tumefupishwa.
We have tanzanite, we have gold, we have everything, and yet we are still poor.
Tuna gold, dhahabu na kila kitu, na bado ni maskini.
What's the problem?
Shida ni nini?
Mind. Kwa mizimu iliyo katika nchi.
The gods that are in this country.
We need more than good leadership.
Tunahitaji zaidi ya uongozi bora.
Grace.
Neema.
People are blinded. Oh.
Watu wamepofushwa.
Ukiona mtu anakuwa kiongozi anaenda anaiba hela za serikali,
When you see somebody becomes a leader and goes to steal the money of the nation,
alafu aziweke hapa nchini, anaenda kuziweka huko nje ya nchi.
and it takes them outside, abroad.
This is a sign. This man is blind.
Huyu mtu amepofushwa.
Miungu inachofanya inakimbia, watu wanazuiwa wasione kupitia akili hapa.
People are stopped not to see through their mind.
Hawaoni.
They do not see.
Hawaoni fursa.
They don't see opportunity. Tumia zaidi ya macho kuona.
If you are using only eyes to see, you are still a blind man.
Kama unatumia macho tu kuona, bado wewe ni kipofu.
Because life is above what you see.
Kwa sababu maisha ni zaidi ya vile unavyoona.
Mayaso kotaya barata sayakos. Nasema if you are just only using eyes, these physical eyes to see, you are still blind.
I'm saying kama unatumia macho haya kuona, bado wewe ni kipofu.
Haya macho yana limitation ya kuona ambayo yanaenda zaidi.
Macho haya, they have their boundaries that they go beyond.
Kuna kitu cha zaidi ya hapo.
There is more than that.
Kuna macho ya fikra, ufahamu, sio akili, ufahamu.
They are eyes of the mind, understanding, not intellect, but mind.
Ufahamu unapewa kuona opportunity, unapewa kuona nafasi, unapewa kuona unapotakiwa kwenda.
Understanding is given to see opportunities, been given to see positions, to see where you want to go.
Unaona kabisa kwenye fikra zako.
You see in your mind.
Hawa ndio watu ambao wanaona kwa akili, wanaona kwa kichwa, wanaona kwa ufahamu.
These are the people that they see in their minds. They see with their understanding.
Hawajaribu, wanaona.
They're not trying, but they see.
What do you see through your mind?
Unaona nini kupitia ufahamu wako?
Biblia inasema mtakuwa katika kufikiri.
The Bible says you shall be in thinking.
And I, Lord, I will make it visible.
Mimi nitafanya atokee.
I will make it manifest.
Nitafanya atokee.
Kwa nini?
Why?
People are seeing through their mind.
Watu wanaona kupitia their minds.
Na watu wengi waliofanya mabadiliko makubwa sio watu wanaongoja tu Mungu aseme nao kwa ndoto, ni watu wanaoheshimu kile Mungu anasema nao kupitia fikra zao.
Many people that have done great transformation are not those that see by physical eyes.
Na ndio maana ukishashinda ukatakaswa ufahamu, ufahamu wako ukakaa sawa sawa, you will make wonders in this world.
When your mind is okay, utafanya maajabu katika dunia hii.
What do you see in your mind?
Unaona nini kwenye ufahamu wako?
Mizimu inachofanya, miungu inaenda kufunga ufahamu.
The gods blind your mind.
Ndio unashangaa mtu hana kazi wala haimsumbui,
That's why you're surprised somebody has no job. It does not bother them.
hapigi hatua
Not making any step does not bother them.
wala haimsumbui. Wamama wengine wanalia, wanalisha waume zao.
Other women put food for their husbands.
Sio vibaya. Watu wanapitaga madarasa, mapito ya pogo, na wewe ndio utasimama utasupport.
People go through classes and you should stand and support.
Lakini ni hatari mno kama haonyeshi hali yoyote ya kushtuka, ni hatari.
But it's very dangerous. Does not show any for 3 years.
Miaka 3 ushtuki. Ushtuki, there is something wrong somewhere.
You are not aware that kuna jambo haliko sawa.
Umepofushwa fikra.
You are blinded in your mind.
Kuna kitu cha kimaono kwenye fikra zako kimeuawa.
There is a problem of the mind, of vision in your mind that has been killed.
Na hiyo ni kazi ya miungu,
And that is the work of the ancestors, to destroy, to blind people's minds.
kuvuruga fahamu za kufunga fahamu za watu. Na wanafungaje? Moja, wanakupofusha kwenye fikra, huwezi kuona fursa.
And how they tie it? They blind you in your understanding. You cannot see opportunities.
Fursa hazionekani kwa macho, fursa zinaonekana kupitia ufahamu.
Opportunities cannot be seen by physical eyes, but by mind.
Na ndio maana wagunduzi ndio waliishi vizuri,
That's why the discoverers are the one that lived well, not the one that were employed.
sio walioajiriwa. Wagunduzi.
The discoverers.
Kuna watu Mungu amewapa neema ya kugundua mifumo,
There are people that God has given them grace to discover systems.
mifumo sehemu mbalimbali, mifumo ya kiuchumi, mifumo ndani ya makanisa.
Systems in different places. Financial systems. System in the churches.
Nisikilize, ukiona umepewa hicho kipengele maanake una kitu kikubwa ndani yako, na ni lazima umwambie Mungu, nipe kuona sawasawa na kile ulichonipa, nipe kuona.
If you are given that part, that means you have a great thing in you. And you must say, God, give me to see according to what you have given me.
Kwa nini?
Why?
Macho yako ya fikra yako hai.
Because your physical eyes, your mind, your eyes in the mind are alive.
Miungu inachofanya inawahi kwenye macho ya fikra.
What the gods do, they go quickly to the eyes of your mind.
Moja, inapofusha hayo macho, huoni kitu, huoni.
They blind those eyes. You do not see. You don't see anything. You don't see.
Wewe unachoona ni umeshindwa, ni umekata tamaa, huwezi kufanya tena, huo ndio mwisho wako.
What you see that you have failed. You have this giving up. You cannot do anymore.
Huko kanisani, lakini fikra zimepofushwa.
That's your end. In the church, but your mind has been blinded.
Kazi za miungu
The works of the gods to tie
kufunga ufahamu kwenye zuio la kiufahamu.
your understanding.
Sio hivyo tu, kama sio kukuzuia kuona.
Not only that,
Kumbuka naongelea zuio la kiufahamu, kufungwa ufahamu.
remember I'm speaking about the stop order in understanding. Being tied.
Kwenye kufungwa ufahamu nimesema unaweza ukazuiwa kuona kifikra.
In being tied, you can be stopped to see in mind.
Najua unangoja niseme njia zingine za kuona.
I know you are waiting for me to say other words.
Halo, au umebaki na hiyo moja?
Or you still have only one.
Tuna macho, tuna fikra, tuna macho ya rohoni.
We have eyes and we have spiritual eyes, the third one.
Hiyo ni la tatu tayari, si ndio? Tunaona kwa macho ya damu na nyama.
We see with these physical eyes.
Mtu asikudanganye.
Nobody should lie to you.
Unakumbuka kwa habari ya Hajiri?
You remember about Hajir.
Wapendwa, mnakumbuka?
You remember.
Alikaa kwenye eneo ambalo anasema mtoto wangu afe sasa.
She stayed in an area that said, my child should die now.
Si sawa?
Yuko pale.
She's there.
Mtoto ana kiu.
The child is thirsty.
Wameshamaliza mikate.
They finished all their bread.
Njaa inauma.
The hunger was too much.
Na kisima kiko karibu na yeye.
And the well is just near her.
Hajayaona maji.
But has not seen water.
Maombi yake ya mwisho ni haya.
Her prayers were, God received my child.
Mungu mpokee tu mtoto wangu. Biblia inasema Bwana akamhurumia Ishmael.
Bible said God had pity.
Akamfungua macho. Yapi?
And he opened her eyes. Which ones?
Which eye?
Macho yapi?
It was the same physical eye, but it was blinded to see.
Yalikuwa ni macho Lakini yalikuwa yamefungwa asione.
You can have even this physical eye, you see like this, but you don't see anything.
Unaweza kuwa na macho haya kabisa na usione bado.
Mungu akamfungua Hajiri macho, ndio akaona kisima.
God opened Hajiri eyes.
Hey, she was around the well for the whole day, but she could not see.
She saw a well. Alikuwa karibu tu na kisima kwa siku nzima, lakini hakuona.
Akaona maji, Ndio mwanaye akapona.
She saw water. That's where the child was saved.
People are using more than these eyes to see.
Mtu anaona zaidi ya macho haya kuona.
If you are using these only two eyes, you are still blind.
Kama unatumia macho haya mawili tu kuona, bado wewe ni kipofu.
We see by these physical eyes.
Tunaona kwa macho haya,
We see by the eyes of our minds.
tunaona kwa macho ya fahamu zetu,
We see by the spiritual eyes.
tunaona kwa macho ya kiroho.
Hizo mbili na kuachia assignment.
The other two you find it.